Bane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV? Mbele niko dada Philomena, niko pamoja na Lilian Queen kutokea Afro Dancer. Vipi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Yeah, mimi niko poa.
Sasa nimesikia tetesi kwamba unatoka na CEO wako. Je, ni kweli ama ni uongo?
Hamna, sio kweli, maneno ya watu tu.
Maneno ya watu kabisa?
Yeah.
Ya watu wanasema sema.
Ya watu. Ya kuhisihisi tu.
Mimi kama mbea mimi nimesikia kwamba unatoka na CEO wako.
Kabisa.
Siku hizi hamkumbushi?
Hamna, yani sirudiagi matapishi.
Kweli?
Yeah.
Sasa ulianza udensi wako sasa hivi una umri gani kwenye udensi? Una miaka mingapi vile?
Mi sio miaka, niseme tu ni miezi miwili sasa hivi.
Miezi miwili tu ndio ukapata tunzo?
Yeah.
Una mengi ya kuniambia kuhusiana na hilo jambo. Kabisa hakika.
Hamna kitu chochote.
Kufocus tu, kucheza sana, kufanya nini?
Yeah, nimefocus nini? Si unajua katika kundi za madansa kukua queen.
Ndio.
Yeah. Sasa watu wanapenda maqueen queen hivi. Mambo kama hayo.
Yaani mlivyokuwa kwenye performance, yani kulikuwa tu wanaume wote.
Wanaume wote.
Kwa hiyo ukatokea mwanamke mmoja ndio ukapata tunzo.
Yeah. Kapata tunzo katika Afro dance.
Okay. Kwa hiyo ulipata milioni ngapi?
Mimi niseme tu
Niambie.
au basi tukaushie.
Sio basi, labda na mimi naweza nikapata ya soda milioni ngapi? Si unasema unaweka public watu wajue kwamba amepata Lilian Queen amepata milioni 70. Si basi?
Hamna, mimi niseme tu ilikuwa milioni 90 kama sikosei hivi.
Milioni 90?
Yeah.
Oh.
Ndio hivyo.
Densa mkuu Tanzania. Kitu gani yani kilikupush tu ukajikuta kwamba umeingiepo, ama ilikuwa ndoto yako ya muda mrefu, ama kukosa tu kazi ukaamua ujikitepo?
Hamna, sio kwamba kazi sina. Mimi kweli napoteza muda mwingi maana nasoma sasa hivi.
Ndio.
Yeah. Sasa tu ni yani kitu ambacho kimenivutia. Ndio maana
Ndio maana ukaingia. Yaani kimekuvutia tu ukajikuta umeshaanza kudensi na ex wako.
kimenivutia. Ah, hamna.
Si ndio hivyo? Kwa nini? Kwa hiyo haukuona timu zingine zote zile za kuingia kwenye kudensi ukaamua uingie tu kwenye kuko ex una wewe CEO yule? Niambie.
Hamna, ule mkubwa wangu tu wa kazi. Yaani hakuna hata kitu chochote pale, msiwaze sana kabisa.
Lilian Queen, unajua nini? Yaani siku zote si wanawake. Endapo tutakapoachana tu na mwanaume, uga tunampotezea kabisa.
Yeah.
Sasa ikaweje wewe ukajikita tena kwenye grupu yake ukaingiamo tena ukawa mwanamke wewe peke yako? Sema vizuri.
Yaani imetokea tu amenikuta nyumbani siku moja nimetulia zangu. Akaniambia sijui kuna mashindano fulani ya madansa. Yaani kundi nzima zitakuwepo pale. Sasa mimi nikasema hivi, poa, mimi nitakuwa pale kuangalia. Akaniambia hapana, tunahitaji kuwa na nani na kundi fulani ili mambo yakae sawa, labda tuweza tukachukua hiyo tunzo yani. Alivyonikuta pale mimi nikasema ah, sio mbaya. Nikaamua nikamwambia sasa wewe unatakaje? Akaniambia kesho twende mazoezini, maana ilikuwa siku ya 4 hivi. Ya na hiyo nani na hiyo tunzo ilikuwa ifanyika Jumamosi.
Jumamosi mwezi huu wa 5, ulikuwa Jumamosi mwezi wa 5.
Yeah. Siku ya 5. Yeah. Kama watano kama 4 hivi kama sikosei.
Okay.
Sasa hiyo tunzo akaniambia eti nianze mazoezi na ndo nikaamua kujiunga naye. Kwa hiyo nilienda kwenye zoezi, zoezi yenyewe haikuwa ati ngumu kivile tu unacheza unajua, hamna, sio kufocus sana.
Taratibu.
Yaani ilikuwa tu taratibu unaringa kivile, kuringa tu kawaida kama.
Kama aje, kama suringe. Kwa mpaka ex wako akafika nyumbani akakwambia kwamba inatakiwa twende tujiunge.
Yaani
Kwa hiyo ulikuwa naongea naye ama vipi? Au alijisikia tu?
alijisikia tu ila mimi sikuwa naongea naye. Ndo nikaamua tu nimhurumie, ndo nikaanza mambo kama haya.
Ah, okay. Poa sana, sio mbaya, ila nashukuru sana kusikia mambo hayo mazuri ambayo umeniambia, lakini na dugudugu kwamba ex akaja nyumbani akakukuta tu amuongeagi. Lazima uniambie vizuri hapo. Yaani lazima uniambie. Au ni ndugu yako kifamilia mpaka akafika nyumbani ex?
Hamna, sio ndugu yangu. Yaani
Kumbe alikuwa anakupenda tokea zamani tu.
kupenda amenipenda ila kanichiti huyo balaa.
Akakuchitije?
Kanichiti tu kawaida.
Ulimfumaniaga nini?
Sio hata hivyo.
Kweli? Alikuchiti, alikuchiti ndio, sijakataa. Wanaume ni kuchiti.
Yeah.
Na ukifuatilia sana mwanaume mbona unaweza kafika ukaumia moyo?
Unaweza ukaumia bure.
Ni kweli.
Sasa amekuchiti, ulimfumania ama sijaelewa hapo.
Yaani kalivyonichiti ilikuwa hivi.
Ndio.
Alikuwa kweli alikuwa na mpango wa kunioa mimi, ila mimi nikajikuta kwanza nimekataa. Nilivyokataa ndo akaanza tukatoka nje nje pengine huko mambo kama na hayo. Ndio akachukua mzigo mwingine, mimi nikazembea.
Yaani ulijizembesha mwenyewe.
Yeah.
Kumbe wewe ndo ulimsumbua.
Hamna.
Mwenzako alikuwa na malengo na wewe kwamba nitakuoa dada Queen.
Sawa. Malengo yake sasa ilikuwa ya haraka haraka. Utaniwaje haraka haraka, si ni maelewano lakini. Nikamwambia nisubiri, mi bado nasoma au nisubiri tu wiki mbili tatu hivi mambo yakae sawa, tutachukuana. Ila yeye akaona ile ni kukawia. Ndo akaamua akajiongeza.
Walimletea mke wa mimba ama?
Sio hata mimba dada, angekuwa hata mimba ingekuwa vizuri.
Kwa hivyo nafikaga kwake kwa CEO.
Ah, mimi nafikaga kweli pale.
Na ugali wa bi mdogo wako unakula.
Kula hiyo nakula kweli.
Una moyo. Jamani, una moyo kweli.
Yeah, ndio hivyo bana.
Ah, mimi kama mimi siwezi.
Ah, lazima niweze, si yashatokea.
Tena ni CEO heshima bana. Mke wa CEO yule. Si unajua tena?
Bahati yake hiyo.
Inatakiwa akifika shikamoo, unampa shikamoo yake kwa sababu ni mkubwa wako. Si ushaanza mchukulia kama brother vile?
Yeah.
Okay, tulikuwa na dada Lilian Queen. So tumemaliza, umesikia mambo ambayo ameongea mwenyewe kwamba alikuwa anadetigi na CEO yake kabla ya ajawa CEO. Kwa sasa hivi yuko CEO adeti naye, kwa hiyo ilikuwa ni uvumi tu ya mambo ya mitaa mitaa. So inatakiwa msio naongea mambo ambayo hamjajionea wenyewe kwa macho. Yaani hapa hapa Mauzo Classic TV usikose kusubscribe, like, share na comment ili kupata maendelezo zaidi. Ciao.